Tukiwa hapa katika uwanja huu wa ndege wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere katika Terminal 3E kwa ajili ya kuwapokea timu ya basketball ikitokea kule Ujerumani katika mashindano ambayo walikuwa wamekwenda kushiriki. Niko na MVP hapa, anaitwa Baraka Sadiki. Nika na mengi kwanza kuzungumza naye. Baraka, habari gani?
Mambo, tuko vizuri.
Oh, ni poa. Wewe umekuwa MVP kule mle umepoa.
Ya, niko vizuri, sema tu safari, si unajua safari ukisafiri ukiwa juu ya anga huko kuna mambo mengi kidogo yanatokea, hali ya hewa na nini, lakini niko vizuri.
Sawa, nikupe hongera kwa kuibuka kuwa MVP.
Asante sana, asante
Tuambie kwa namna ambavyo mashindano yalikuwa kwako, nini ambacho umekipata?
sana. Mashindano yalikuwa magumu, changamoto, wenzetu wameendelea sana katika michezo. Sisi ndo tunajitahidi, tunakuja kuja, tunawasogelea, lakini wamekubali kazi ambayo sisi tumeenda kuifanya kule, wame appreciate. Tunajua wenzetu wazungu hawanaga kujificha, wanakubaliana na kila kitu. Kwa wamekubali, tumefanya vizuri na mpaka unaona nimekuwa mchezaji bora hapa, nimetisha sana.
Wanasema kule Ujerumani kuna wachezaji wana maumbo makubwa sana. Wewe ulikuwa unafanyaje mpaka unawawini?
Of course kweli wana maumbo makubwa, lakini determination tu ya uwanjani na the way jinsi tulivyo training kwa ajili ya kwenda kukabiliana nao. Tunajua kabisa tunakabiliana na watu ambao ni wana miili mikubwa, ni wazoefu katika michezo. Kwa hiyo tulitrain kwa nguvu kwa ajili ya kwenda kukabiliana nao na ndio maana tukafanikiwa mpaka tumefikia hapo.
Baraka, umekuwa ukiibuka ma MVP mara nyingi sana, sio kwa mara ya kwanza, bado kijana. Picha gani kubwa ambayo unaiota hapo mbeleni?
Kila mchezaji ambaye anacheza ndoto zake ni kutimiza malengo yake. Mimi naona robo ya malengo yangu yameanza kutimia kwa sababu kila tournament ambayo nikiwa nikishiriki nafanikiwa kupata zawadi ya aina yoyote. Kwa sijafanikiwa sana lakini robo naona niko sawa.
Tuambie hii MVP, haya mashindano, yani kwa namna ambavyo tuzo hii inaitwa vipi?
Hii ni most valuable player. Ni mchezaji bora wa mashindano ya dunia. Watu wasija kuona labda cha ndimu, ni mashindano ya dunia nchi 23 ikiwemo Marekani wapo, Ufaransa, Ujerumani, China, ni nchi ambazo zimeendelea katika sports. Kwa hiyo zawadi ni kubwa sana kwangu mimi na kwa Tanzania pia kwa ujumla, zawadi kubwa sana.
Hii inakuwa zawadi ya ngapi?
Zawadi nazo nyingi, siwezi kuzihesabu lakini zipo nyingi sana.
Sasa neno moja kwa Watanzania ambao wanakutazama kupitia Mpenja TV.
Watanzania nawapenda wote, asanteni ambao watu wapo karibu na mimi wananisapoti kwa namna moja au nyingine, kwa ushauri. Tuko pamoja, endeleeni kunisapoti. Mimi ni kijana wenu, ni Mtanzania mwenzenu pia. Kwa hiyo tuko pamoja, tuondoke.
Asante. Huyo ni Baraka Sadiki ambaye ameibuka kuwa mchezaji bora kabisa wa mashindano ambayo alishirikisha timu 23 yaliyofanyika kule nchini Ujerumani. Wamerejea Tanzania wakiwa na tuzo na pia na zawadi zao tofauti tofauti. Naitwa Latifa Mwana Wanafi, ni shabiki machachari. Pengine siku yako kutokea ulimwenguni kote. Unatazama Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Hey, kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.